Nyota ya mshambuliaji wa Yanga Ibrahim Ajib imezidi kung'aa baada ya kufunga mabao mawili na kuiongoza timu yake kuichakaza Stand United kwa mabao 4-0 kwenye uwanja wa Kambarage mjini Shinyanga. Ushindi huo wa Yanga umeifanya kufikisha pointi 15 sawa na taji zao Simba, huku akiongoza ligi tofauti na mabao kabla ya mchezo baina yao utakaofanyika Jumamosi ijayo kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Akizungumzia ushindi huo, beki wa pembeni wa Yanga Juma Abdul amesema lazima wataifunga timu ya Simba.
Ushindi huu tumeupokea vizuri kwa kuwa sisi kama Yanga tumejipanga kila mechi kuweza kufanya vizuri, na tunamshukuru Mungu tumeweza kufanya vizuri mechi za ugenini zote, tumechukua pointi 6. Tunaenda kujiandaa kwa ajili ya mchezo wetu wa Simba dhidi ya Yanga. Tuna sisi kama wenyeji tunajiandaa vizuri kuweza kukabili Simba na kuweza kuchukua pointi 3 muhimu. Simba ni wazuri, of course ni timu nzuri, ni timu kubwa kama sisi tulivyo Yanga. Simba wenyewe nadhani wanaheshimu Yanga, timu kubwa, na sisi kama wao tunavyoheshimu Yanga, Simba ilikuwa timu kubwa, lakini sisi tunaamini kwa jinsi tulivyojipanga na kuweza kushinda mchezo huo, tumejipanga vizuri kuweza kuwakabili kushinda mchezo huo. Mimi kitu ambacho nataka kusema kwamba nikiweza kupata nafasi katika mchezo huo, kitu ambacho naweza kusema kwamba niweza kufanya vizuri kuweza kuwafurahisha mashabiki wetu na kuweza kuibuka pointi 3 muhimu.
Mabao mawili aliyofunga Ajib yanamfanya kufikisha magoli 5 akiwa nyuma kwa mabao 3 kwa kinara wa wafungaji Emmanuel Okwi mwenye magoli 8 baada ya kucheza mechi 7 za ligi kuu bara. Simba na Yanga zinakutana Oktoba 28 huku zikiwa na ari ya mchezo baada ya wekundu wa Msimbazi kuibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Njombe Mji na Yanga ikiwafunga Stand United 4-0.